Hii ni Maganga TV.
Natumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake wa kuasisi wazo la kuwa na tamasha hili kwa madhumuni ya kuimarisha umoja na mshikamano na kudumisha mila na utamaduni ili kuchochea uzalendo na kuhamasisha shughuli za maendeleo ya wananchi wa Kizimkazi, wilaya ya Kusini na mkoa mzima wa Kusini. Risala iliyowasilishwa hivi punde imetuelezea kwa kina historia, madhumuni na mafanikio yaliyopatikana tokea kuanzishwa kwa tamasha hili. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, natoa shukrani kwa wajumbe wa tamasha hili, taasisi za serikali na binafsi kutoka Tanzania bara na Zanzibar, pamoja na wajasiriamali na wasanii mbalimbali waliofika kushiriki na kufanikisha malengo ya kuasisiwa kwa tamasha hili la Kizimkazi ambalo linazidi kupata umaarufu. Kadhalika, shukrani maalumu nazitoa kwa wananchi wa shehia zote za Kizimkazi, wilaya ya Kusini na mkoa wa Kusini kwa ujumla kwa kulipa umuhimu mkubwa tamasha hili na kufaidika na fursa mbalimbali za kimaendeleo zinazoambatana na tukio hili kila mwaka. Kwa hakika, tamasha la Kizimkazi linatoa fursa nyingine kwa mkoa huu kuongeza vivutio vya utalii wa matamasha kama vile Mwaka Kogwa. Nawashukuru wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja kushiriki katika tamasha la mwaka huu. Hakika hii ni fursa nzuri pia ya kuendeleza utalii wa ndani na kuimarisha umoja na mshikamano wa Watanzania kupitia shughuli kama hizi. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tamasha la Kizimkazi linakwenda sambamba na dhamira ya serikali ya kuongeza vivutio vya utalii nchini kupitia matamasha mbalimbali. Katika hotuba zangu mbalimbali nimekuwa nikihimiza haja ya nchi yetu kuongeza vivutio vya utalii kwa kubuni matukio maalum ya kuwavutia watalii sambamba na kuimarisha vivutio vyetu vya maumbile vikiwemo fukwe nzuri za bahari na wanyama adimu wanaopatikana Zanzibar pekee. Vile vile nchi yetu imejaliwa kuwa na urithi wa utamaduni na majengo ya kale. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanawavutia wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani kuitembelea Zanzibar. Ni matumaini yangu kuwa katika miaka michache ijayo tamasha hili la Kizimkazi pia litakuwa na mchango muhimu wa kuwavutia wageni hapa Zanzibar. Ndugu waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nimevutiwa sana na ubunifu wa tamasha hili ambao umezingatia haja ya kuonyesha michezo ya asili, vyakula vya asili na maonyesho ya wajasiriamali kwa wageni na wenyeji. Vile vile ni njia mojawapo ya kudumisha utamaduni wetu na kuurithisha kwa watoto wetu ambao ndio warithi wa mila na desturi zetu. Aidha, nimefurahishwa kuona kuwa mmeweza kulitumia tamasha hili kuhamasisha masuala ya maendeleo katika sekta ya afya, huduma kwa makundi maalum, miundombinu, biashara, ujasiriamali na kuimarisha elimu katika mkoa huu. Napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi maalum kwa mkoa wa Kusini Unguja kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana mwaka uliopita katika sekta ya elimu. Natoa shukrani za pekee kwa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation chini ya uongozi wa Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir kwa jitihada zake katika kuimarisha elimu katika mkoa huu. Nawashukuru pia uongozi wa mkoa, wilaya zote mbili, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, walimu, wazazi na wanafunzi kwa juhudi za kuhakikisha mkoa wa Kusini Unguja mnapata ufaulu mzuri wa wanafunzi katika mitihani ya taifa tofauti na hali ilivyokuwa siku za nyuma. Hongereni sana kwa hatua hii. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tamasha hili la Kizimkazi linafanyika katika mkoa wa Kusini ambao umejaliwa kuwa na bahari katika wilaya zote mbili, Kusini na Kati, pamoja na eneo kubwa la ardhi ya wazi. Natoa wito kwa uongozi wa mkoa na wilaya zote Tulitumia tamasha hili pia kwa kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo. Watangazieni wawekezaji fursa zilizopo katika ardhi mlionayo na kuwepo kwa fursa pana ya uwekezaji baharini ili rasilimali hizo ziweze kuleta tija zaidi na manufaa kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Nyote mnafahamu kuwa katika maeneo haya ya pwani tumeitumia bahari kwa shughuli za uvuvi kwa karne na karne, lakini uvuvi wetu haujaweza kuwakomboa wananchi wetu na kuchangia uchumi wa nchi kwa kiwango kinachostahiki. Dhamira ya serikali hivi sasa ni kutaka kuondokana na aina hiyo ya uvuvi na kuleta uvuvi wa kutumia zana za kisasa. Kwa upande wa zao la mwani, tunayo fursa kubwa ya kunufaika na zao hilo kwa kuzalisha mwani unaohitajika zaidi katika masoko ya dunia pamoja na kuongeza thamani ili wananchi wapate bei nzuri tofauti na hali ilivyo hivi sasa. Tamasha hili linatoa fursa mojawapo ya namna ya kutekeleza azma ya serikali ya kuimarisha sekta ya ukulima wa mwani ili uweze kuongeza mchango wake kwa kuwanufaisha wakulima wenyewe na kukuza uchumi wa nchi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, natumia fursa hii kutoa shukrani kwa wawekezaji wa sekta binafsi, hasa wamiliki wa mahoteli ya kitalii kwa kushirikiana na serikali katika kufanikisha mipango yetu mbalimbali ya maendeleo. Tunatambua mchango wao katika kuongeza idadi ya watalii nchini, kuchangia pato la taifa kwa ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali, pamoja na fursa za ajira kwa vijana wetu. Nawahimiza muendelee kutoa ushirikiano na kutumia fursa zilizopo katika uwekezaji wa maeneo mbalimbali Unguja na Pemba. Ahadi yangu ni kwamba serikali itaendelea kuwapa ushirikiano na kuzidi kuifungua milango ili kurahisisha shughuli za uwekezaji nchini. Napenda niwahakikishie kuwa serikali iko tayari kupokea ushauri juu ya namna bora ya kuifikia dhamira yetu hiyo, kwa kutambua kwa sekta binafsi ina mchango muhimu katika ujenzi wa uchumi tunaokusudia. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nazishukuru sana taasisi zote za kifedha na asasi za kiraia kwa ushiriki wenu katika kusaidia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa huu wa Kusini Unguja na maeneo mengine ya nchi yetu. Napenda nikuhakikishieni kwa serikali inazithamini sana jitihada zenu za kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea wananchi wa Zanzibar maendeleo ya kiuchumi na kuimarisha ustawi wa jamii. Napenda nimalizie hotuba yangu kwa kutoa pongezi na shukrani zangu tena kwa uongozi wa mkoa wa Kusini Unguja na kamati ya maandalizi ya tamasha la Kizimkazi kwa kunialika kwa mgeni rasmi na kulizindua. Nawapongeza sana wageni wetu na wananchi kwa mapokezi na ushiriki ipasavyo katika kufanikisha sherehe za uzinduzi wa tamasha hili. Kipekee natoa shukrani tena kwa taasisi, wawekezaji na watu wote kwa ujumla waliotoa michango yao katika kufanikisha tamasha hili. Nawashukuru pia wasanii wote na washiriki wa matukio mbalimbali yaliyopangwa kwa lengo la kulifanya tamasha hili liwe na mafanikio makubwa. Niko hapa kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ufunguzi wa tamasha hili. Kwa hivyo, baada ya kusema maelezo haya, sasa napenda nitamke kuwa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tamasha la Kizimkazi kwa mwaka huu wa 2023 limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hii ni Maganga TV.